Bwana, hii ni breaking news, ni taarifa ya kusikitisha kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava baada ya msanii Foby kumpoteza baba yake mzazi. Amethibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti clip ambayo of course baba yake alikuwa ni mgonjwa, kwa hiyo alikuwa anamhudumia, anampa matibabu na vitu kama hivyo, nafahamu. Alikuwa amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumpa matibabu na vitu kama hivyo ili akawe sawa, lakini ilifikia stage baba akakaa sawa na kamwambia mwanae, nahitaji kurudi sasa hivi nikaendelee na shughuli nyingine nyumbani, lakini ndo hivyo, Mungu ametenda jambo lake ambalo ameamua kulifanya, amemchukua baba yake na Foby. Foby ameandika kwamba watu hawakujua niliacha muziki kwa muda ili ukawe sawa kiafya tangu Aprili 2021 mpaka tarehe ya leo hivi dadi, akaweka alama ya kuuliza. Sijana tumeongea mengi tu na tulipanga nikurudishe mkoa ili nirudi kwenye game ya muziki, akaweka alama ya kuuliza. Na ulikuwa unaendelea vizuri kabisa, why ukuniambia kama unaiacha dunia? Dad, why? RIP daddy, nakupenda sana. Kwa hiyo ndo hivyo, huo ni ujumbe wa Foby ambao umeandikwa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akieleza vile ambavyo alikuwa amemhudumia mzee wake, fadha wake na vitu kama hivyo, lakini hapa pia akitoa taarifa kuhusiana na kifo hicho cha baba yake mzazi. Amekuja Samio Love kasema da, I say pole sana my brother. Amekuja Estukizi pia pole sana. Huyu anasema pole sana, Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Amekuja pia Beka Flavour hapa na kusema da, inshallah wa inna lillahi rajiun. Pole sana ndugu yangu Foby kwa kumpoteza baba yako, Mungu akupe nguvu katika kipindi hiki kigumu. Huyu anasema pole sana. Huyu anasema do I feel your pain. Kuna huyu mmoja anasema ni kumwombea tu kwa Mungu kumrahisishia njia yake, dua yako anahitaji, ndiyo maana amekuacha ukiwa umeshakomaa, maana yeye mwenyewe alikuwa kila siku upo kwenye sala zake. Sasa ni mbio za kujitii rasta. Unajua ni maumivu kiasi gani tunakuwa nayo katika mioyo yetu kwa kuondokewa na watu muhimu katika nafasi ya maisha yetu, ili pia iwe kumbukumbu ya kuendelea na kukumbuka. Pole sana ndugu yangu Foby, lakini nikuombee nguvu kipindi hiki kigumu kwa sasa hivi. Da, pole sana kaka, kumbe majuzi nilipokuja ndio nilikuwa na muaga, japo ilikuwa chumbani sikumuona. Da, Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndio hivyo, hii hapa ni taarifa ambayo imetolewa na Foby. Amempoteza baba yake kipenzi na ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Lakini pia Mungu azidi kukutia nguvu Foby katika kipindi hiki kigumu ambacho unakipitia. Amen.